Soka. Asalamu alaykum shehe.
Waalaikum salam, waalaikum salam, waalaikum salam.
Bana, habari yako?
Safi kabisa.
Bana, vipi kwanza umepokeaje matokeo ya jana kwa Mkapa?
Yaani kiukweli mimi nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu tambo na mambo ni vitu vile tofauti. Unaweza kuwa na tambo afu ukawa una uwezo.
Ndio.
Una tambo ukiwa nacho, huwezi ukasema wewe unajenga gorofa wakati uwezo kujenga nyumba na dungu huwezi. Huwezi kwa kweli.
Kwa hiyo unasema kwamba watani walitamba sana kuliko uwezo wao.
Mpaka amefikia hatua sasa kununua tiketi na kuwagea watu ili wakajaze uwanja. Alijua uwanja Manara alivyoongopea. Yaani Manara alivyoongopea kujaza uwanja ndio ushindi. Ujue wewe brother, ujue.
Kwani Manara anacheza namba ngapi pale Yanga?
Yes, ndio anaaminisha alivyokuwa akijaa uwanja tu watu wanashinda.
Akija uwanja?
Watu wanashinda. Yaani anaamini Simba watu wakijaa mule, hapo kitwaze slogan.
Ndio.
Mara hivi mara hivi akajua Manara basi ukija uwanja kwa tunashinda.
Labda wewe unahisi kwamba alipokuwa Simba akijaza uwanja ndio alikuwa anaamini labda pengine ni ushindi. Kipi ambacho kilikuwa kinafanya Simba washinde wakiwa na Manara na Yanga wasishinde wakiwa na Manara?
Yaani Simba kwanza kitu kimoja, kwanza Simba ana mapenzi yani. Watu wana mapenzi na Simba. Yaani wenyewe tu moyoni wanajua hatuwezi kuhamasishwa, yani ile tukisema tunaenda tunaenda. Sio kama wenzetu mpaka zinunue tiketi wagaiwe bure nini. Sisi tunatoa hela zetu mfukoni, tunakwenda. Hatusubiri mtu anunue.
Na labda pengine kwa sasa Manara amefungiwa na hana hamasa kama ile ambayo alikuwa akiifanya Simba. Pengine sasa hivi tumekuwa tukimshuhudia Ali Kamwe kama afisa habari mpya wa Yanga amekuwa akitumia weledi wake mkubwa ili kuweza kuhamasisha baadhi ya mashabiki wa Yanga kuweza kutoa uwanjani. Unaionaje kazi yake?
Yaani bwana nishukuru kitu kimoja kwa swali hilo, nilitegemea sana niulizwe swali hilo. Yaani nilikaa kichwani kunafikia swali hilo. Kwanza kumbe kitu kimoja. Ndugu yangu mmoja aliyopita alisema hapa, Simba ni timu brand kubwa.
Ndio.
Yaani lazima atapata maarufu.
Ndio.
Ndio maana Manara naye alipata maarufu kupitia brand kubwa. Mimi Manara nilimjua kipindi hiko, lakini kuna watu hawamjui Manara. Lakini kwa Simba ndo Manara akajulikana. Leo Ali Kamwe anazungumzia Simba kwa sababu atakajulikane. Akihitaja Simba atajulikana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatafuta kii kupitia Simba. Lakini Simba ni brand. Yaani huwezi kuzungumzia Simba. Huwezi kuzungumzia Simba Tanzania.
Kwa hiyo ina maana kwamba labda kwa Manara hakuchangia chochote kwenye ushindi wa Simba, na hata Ally Kamwe kile anachokihamasisha kwa sasa si kikubwa kama vile ambavyo Simba wenye uwezo wao.
Kweli kwa sababu Ali Kamwe anataka kutembea na nyota za watu. Kwa sababu juzi kati alimzungumzia kama Ahmed Ally anatembea na speaker.
Ndio. Kispika.
Yeye atatafuta sio brand gani? Ahmed Ally akamjibu, speaker ndo anafanya kazi, ndio speaker aliwatoa wale jamaa siku ile. Speaker hizo hizo tumetembea na treni, katembea na hapo kaja speaker. Kwa hiyo atafute kile ambacho anaweza kumfanya Yanga, watu wakaiamini Yanga kwa taifa. Kama matokeo ya jana, hata kama ningekuwa mwanachama Yanga singeweza kuangalia Yanga amecheza kama taifa. Ningesubiri tu na mna ndege na kipanga ningeenda kuangalia.
Labda unazungumziaje, ni sehemu gani ambao watani wako unaona kabisa kwamba jana waliteleza, ama wewe una kipi cha kujifunza kutoka kwa watani wako?
Yaani mimi kwa kujifunza kutoka kwa watani wangu sina, kwa sababu sisi tumefanya makubwa. Najifunza nini sasa kwa Yanga?
Ndio.
Na Yanga ameteleza kwa sababu hawaelewi. Kwa sababu kuiga kitu kizuri sio kibaya. Tumeanzisha Simba Day, wameiga siku ya mwananchi. Ni vizuri nao wakatufuata wakakaa chini wakauliza, jamani, mnapaswa wapi, mnafanya nini? Ili na sisi tuende huko huko, kwa sababu kuweza timu nne ni gharama kubwa. Alafu timu ndio zibeba hazina uwezo. Yaani hazina uwezo. Sasa mtu anakuja anasajili timu ya kimataifa, timu yenyewe ndio ile ya kimataifa.
Na labda unazungumziaje, labda kama watahitaji kukaa chini na kuweza kuwaonyesha njia, mko tayari kuwaonyesha hiyo njia?
Kwa sababu lakini lazima akili kama kuna timu kongwe kuna timu kubwa.
Ndio.
Wenzetu ni timu kongwe, si timu kubwa.
Ndio.
Sisi tuna brand kubwa, kuna ndomango na tofauti mkubwa. Wakikaa chini tuwafundisha timu kongwe wafanyeje. Wale timu kongwe, si timu kubwa.
Unazungumziaje kiwango cha Steven Aziz Ki ambaye yeye ni mchezaji ghali zaidi nchini Tanzania kwa hivi sasa?
Na kuna mtu mmoja nilimuona katika hivi video vyenu mnavyotembea tembea navyo hivi. Alilalamika, alisema Aziz Ki aoneshi kama alivyokuwa Asek Momosa. Asek Momosa alikuwa na watu. Jamaa alilalamika jana. Tunamfunga Simba, tunamfunga. Kaa sawa, kaeni kumfunga Simba, lakini tunaangalia mbele. Sasa akalalamika, Aziz Ki ndio kawaida, Aziz Ki wanamtaabisha.
Pia unamzungumziaje kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye ameonekana kuwa ni bora zaidi kwenye engo ya tactics, techniques tofauti tofauti, na jana unahisi alikuwa mawapi kiufundi?
Kwanza kitu kimoja, Nabi anakalili, anaamini kama alivyocheza jana, kama anacheza na Mtibwa au anacheza na Coastal Union. Ile ni timu kubwa. Nilisema Ibenge ni mtu ambaye timu ambayo inajiunga wale. Lakini ni watu ambao wana uwezo. Ibenge ana mtaalamu, anajua wachezaji mechi za kimataifa. Nabi alikalili, alijua kama mfano leo unamchezesha kama nani Kibwana Shomari. Kibwana Shomari sio necho namba 3. Na wale walijua udhaifu uko wapi. Ndio maana wakapita kule kule.
Umeelewa? Tunatakiwa uangalie sasa tunacheza kama mchezaji yule Mona Lisa, sio Mona Lisa, sio Magodoro, sio Mona Lisa gani? Kidogo kwa sababu ni mtu ambaye ana performance, anaweza akasema ni namba yake original. Sio yule anamchezesha. Yule anaweza akasubiri Mtibwa, akasubiri Coast, akasubiri sui Ruvu Shooting akacheza Kibwana. Sio amecheza kimataifa kumchezesha Kibwana.
Kwa maana kwamba pengine labda alikuwa anafikiria pengine kukuza vipaji vya nchi yetu, pengine kupata uzoefu kutoka kwa Kibwana Shomari, kijana ambaye ni mdogo, kama vile ambavyo sera yetu ya michezo ikidumisha kwamba tuwape nafasi vijana wadogo. Hilo wewe hujaliona?
Kwa sababu kwa kutozaji ibidi klabu zetu tuanze kutengeneza vipaji kutokea chini. Tuwe na academy ambazo za kutokea chini. Sio kusema leo tunaanza academy tutachukua Kibwana tukamfanisha katika mechi za kimataifa. Tulibidi tuanze chini. Hiyo mipango kwa kukuza vipaji tuvianze katika klabu zetu chini. Sio leo katika mechi za kimataifa tunamchukua mtu.
Unamzungumziaje wing Bernard Morrison ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa nje baada ya kupata kufungiwa na pia baada ya kutoka kwenye timu yenu, na jana ameuwasha kiasi chake. Umekionaje kiwango cha Bernard Morrison?
Bernard Morrison siwezi kukataa. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Lakini mchezaji mzuri sana. Lakini sasa kwa Bernard Morrison anapenda sana kucheza na jukwaa.
Ndio.
Penda sana aonekane kwenye jukwaa.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye sisi tulivyokuwa Simba hapa tunataka matokeo, yeye anacheza na jukwaa. Ni mchezaji mzuri lakini akiacha kucheza na jukwaa, akiacha kulewa sifa, hatafanya vizuri. Lakini kama ataendelea kucheza na jukwaa na kulewa sifa, washabiki wamuona, mshangilie, hatafika mbali, hatafika mbali.
Labda pengine akihitaji kurejea Simba Sports Club Msimbazi BM33, wewe uko tayari kumpokea kwa wakati mwingine?
Sisi hatuchukui machizi tena sisi.
Hamchukui?
Hatuchukui machizi.
Hamchukui?
Hii tuna brand kubwa, hatuchukui machizi. Bernard Morrison ni mwana mzima. Anajua mpira lakini akili hazipo sawa.
Ndio.
Yaani akili yake na mpira vitu tofauti.
Wewe ina maana nyinyi hamtaweza sasa kumrejesha Bernard Morrison?
Haiwezekani, haiwezekani matapishi ukatapika fuka tena. Mzee unaweza kula matapishi?
Haiwezekani.
Sasa unaweza kula, unaweza kumlisha na Bernard Morrison?
Ni kitu ambacho bana Bernard Morrison hawezi tena kurejeshwa Msimbazi kama anavyotuambia Sheikh hapa. Labda tuje kwenye mchezo wako wa leo dhidi ya De Agosto. Unaonaje hali ya kikosi chako na unaona mwanga kiasi gani kule ambako mmeenda, na baada ya maandalizi ambayo Simba ameamua kuyafanya, labda unahisi kuna matokeo ambayo unakwenda kupata ama ni matokeo aina gani unakwenda kuachieve kule Angola?
Niseme kitu kimoja. Kwanza napongeza viongozi wangu wa Simba.
Ndio.
Kwa sababu ni wazoefu wa michuano hii ya kimataifa. Kwanza walichofanya walienda kufika wao na akaona kabisa, unajua ndio maana ngombe Yanga inabidi wakae chini wajipange, kwa sababu aliona hivi tutaendaje, wakapanga mipango twende kwa lini, kwa siku gani, wakapata majibu twende Jumamosi na Jumapili tucheze mechi, kwa sababu kuna Ijumaa, kwa sababu walicheza na Mongo, walichofanya tumekiona, lakini kuepuka mitego, ndio maana kwamba Simba brand kubwa na Simba timu kubwa. Kwa hiyo walijua kuna vitu ambavyo vitakuwepo, viashiria vya hatari, viashiria vya kuhujumu timu, ndio maana wakatoka wakaenda Jumamosi na wametegua vitego vyote. Naamini matokeo yapo, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo.
Matokeo yapo. Na labda pengine yakitokea utofauti uko tayari kuyapokea?
Mpira una matokeo matatu, mpira una matokeo matatu, mpira una matokeo katili. Ndio maana hata zetu jana wengine waliamua kulala hata saa 1 asubuhi kwa sababu matokeo ya katili yaliyowakutia jana.
Ndio. Bana, labda leo unamwamini nani ambaye anakwenda kukupa tokeo ambalo wewe moyoni mwako kabisa unaamini huyu leo mimi ndio shujaa wangu kwenye Simba Sports Club?
Simba imechukua wachezaji. Simba imechukua wachezaji. Na wachezaji waliochukua Simba sio kubahatisha. Yote anakaa mbele, ndio maana akaitwa wachezaji wa Simba.
Ndio.
Ndio maana akaitwa wachezaji wa Simba, sababu wote ni wachezaji wa Simba. Na Simba brand kubwa, ndio maana wachezaji wake wakubwa. Yote anakaa pale mbele ni mchezaji anacheza.
Labda ukipewa nafasi ya Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda kuweza kupanga kikosi cha dhidi ya De Agosto, ungeweza kupanga kwa namna gani?
Yaani ujue kuna kitu kimoja, hizi ni kocha ndo anajua, kwa sababu mimi sijakaa kama mazoezini, kwa sababu sijakaa na timu jana wala sijakaa na timu juzi.
Ndio. Ndio.
Kocha ndo anakaa na wachezaji na kufanya na mazoezi, hatachopanga chochote, maana kwamba Simba brand kubwa na wachezaji wakubwa. Yoyote unaopanga na mimi natupa matokeo.
Yote atakayempanga bwana, yeyote atakayepangwa ni atatoa matokeo.
Atatupa matokeo.
Hilo ndo ambalo wana Simba wengi wamekuwa wakilitarajia na pengine ndo wamekuwa wakilisubiri kupata matokeo jijini Angola dhidi ya De Agosto.